Ajira na kupanga mambo ya kwenda mbele, ama mnataka serikali ya kupanga fujo na mambo ya maafa na mambo ya kuleta fujo Kenya, taifa letu la Kenya? I want to challenge my competitors. Tunaelewana? Si kuna wale wanasema ati wanataka kushindana na mimi. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mbali na Kasongo na sijui nini na kusema nini na sijui kuimba Ruto must go, agenda yenu ni gani? Agenda yao ni gani? Agenda ya kilimo wako naye? Agenda ya kuajiri hawa vijana wako naye? Agenda ya mambo ya afya wako naye? Agenda ya mazingira wako naye? Agenda ya housing wako naye? Mimi nawauliza, mtu ambaye hana agenda ya kufanya kitu yoyote, ati kazi kubwa wamefanya hii Kenya ni uchochezi. Kazi wamefanya ile wamesucceed. The one thing we must give it to the opposition that they have done is to incite the nation, is to create havoc, is to profile ethnicity and to create a situation where the country is now in danger because of ethnicity, because of hate, because of violence, because of destruction. Ndio mimi nataka niwaulize Wakenya wenzangu, tafadhali tusikubali nchi yetu ipelekwe mahali ambapo ukabila na chuki itaharibu taifa letu la Kenya. Hakuna vile itapatikana faida kwa kuchochea Mkenya mmoja na Wakenya wengine. Mimi niliamua ya kwamba nitaunganisha taifa lote la Kenya. Ndio sababu hata wale hatukupiga kura na wao nimewaleta ndani ya serikali, kwa sababu wao pia ni Wakenya. Na mimi nahitaji kila Mkenya kutoka kila jamii, kutoka kila sehemu, kutoka kila sekta tuungane, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani jameni? Kutengana ndio tutakuwa wadhaifu. Na ndio sababu hiyo mimi ninasema ya kwamba tukisonga mbele hii taifa letu la Kenya, tusiwache mambo ambayo itaharibu taifa letu isonge mbele. Nimesikia jana watu wanasema tulifika hapa namna gani? Hatungefika hapa vipi kama viongozi wa kanisa, viongozi wa siasa, viongozi wengine wote wanashiriki katika mambo ambayo inafanya vijana wa taifa letu la Kenya kufanya mambo ya maandamano. Tunawa encourage, tunawachochea wananchi wa Kenya waende kwa mabarabara. Wakifika huko mabarabarani, mambo yale ya barabarani inachukua mstari wa mbele. Mimi nataka niwaulize, and I must say this with clarity. Leaders, religious leaders, political leaders, please let us not incite the young people of our nation into situations that violence, lawlessness, destruction of property, loss of life become the order of the day. We must step back as a nation and ask ourselves, is this really what we want to do? Kwa sababu yale mambo yanaendelea, ati tunaambiwa ni maandamano. Watu ambao wanapiga askari, wanavamia state police station, wanavamia mahakama, wanavamia biashara ya watu, wanavamia maduka, wanaharibu mali ya watu na kuchoma mali ya wananchi. Hawa sio wa vijana wa Kenya, hawa ni watu wahalifu, na lazima tukabiliane na wao kama vile wahalifu wengine wanakabiliwa na sheria. Na mimi nataka niseme ya kwamba kuna viongozi ambao wanachochea haya maneno, alafu tukiwaandama, polisi wakiwaandama, ati wanasema ati wanashughulikiwa kisiasa. Mimi nataka niulize, wakati wewe unachochea vijana na wahalifu, wakati unalipa watu waende wachome biashara ya watu wengine, hiyo ni siasa ama hiyo ni uhalifu? Sio ni uhalifu? So those of you, whether you are leaders of whatever or you are people in whatever position, if you engage in the business of inciting people, of paying criminals, To cause havoc, to cause lawlessness, to destroy property, to burn people's businesses, we will hold you to account, whoever you are. And don't tell us it is political persecution. It is criminal endeavor to make sure that we bring every criminal to book. Na mimi nataka niseme hivi, wale walioharibiwa mali yao sehemu tofauti tofauti, tumesema kama serikali ya kwamba tutahakikisha mali na maisha ya kila mwananchi inalindwa, biashara ya kila mwananchi. Watu wamefanya kazi mingi kwa muda mrefu, wamekopa pesa kutoka kule mabenki, wamesimamisha biashara yao, alafu mtu anachochea vijana, analipa wahuni, analipa wakora, wanaenda kuchoma biashara ya watu. Ati saa ile biashara ile imechomwa, wanasema ati ni serikali imetuma wakora. Saa ile tumesema hawa wakora tutawashughulikia, wanasema ya kwamba ati vijana wetu wananyanyaswa. Sasa mimi nataka niwaulize wale ambao wanaharibu biashara ya watu, wale ambao wanachoma biashara ya watu wengine, hawa ni vijana ya jamii yoyote? Si hawa ni wakora? Na wakora tuwashughulikie ama tusiwashughulikie? Tuwashughulikie hawa wakora? Na I want to confirm, those of you who participated in destroying property in all our towns, in every town, whether it is in Nyeri, whether it is in Murang'a, whether it is Kirinyaga, whether it is in Embu, whether it is in Meru, we will come after you, especially the people who planned those violence. And don't tell us it is political persecution. It is what it is. And please, don't threaten us with politics. We have seen enough politics. We have a duty and a responsibility. And I have a responsibility as president of this country to make sure that public property, private property, life is safe in the Republic of Kenya. And I promise we will do everything possible to make sure that we protect the citizens of Kenya and their property. Whatever it takes, whatever it costs. Sijui kama tunaelewana. Yes. Na sitarudi nyuma. Unajua kuna watu wanaongea maneno mingi. Mimi nimevumilia ya kutosha. Sasa enough is enough. Enough is enough. Kenya will be safe. Kenya's property will be safe. Askari watafanya kazi yao kwa sababu wako na training ya kutosha, wako na uwezo ya kutosha, wako na mandate ya katiba ya kutosha kuhakikisha ya kwamba wale wakora wameharibu mali ya wananchi, kuchoma biashara ya wananchi, they must answer. Na wale wa siasa, watu wanasiasa kidogo kidogo hapo, tutakutana na nyinyi. Yes. Kwani iko siasa ingine tutafundishwa kwa hii Kenya? Hii siasa tunaelewa bwana. Wacheni upuzi. Sijui kama tunaelewana. Na kama ni maneno ya mashindano, mambo bado 2027 inakuja. Tutakutana na nyinyi huko. Ama namna gani? Yes. Nyinyi mtakuja na manifesto yetu, tutakuja na yetu. Unajua kuna wanasiasa hapa hawana mpango. Hawana any plan. Ati kazi yao wanangojea, wanachochea ati vijana, ati Gen Z, nyinyi ndio mtatusaidia. Gen Z, nyinyi ndio mtatusaidia. Because wao wenyewe ni wako punguani. Hawajielewi, hawana mpango yeyote. So they want to use the young people of Kenya as a bridge to rescue their dwindling political fortunes. I want to tell them we will not allow you to use these young people, to use the young people of Kenya to rescue your political careers that are going nowhere because you have no plan. We will deal with you squarely. Ama namna gani? Tuko pamoja? So mimi nataka niseme kwa watu wa hapa Elgeyo Marakwet, nyinyi mnafanya kazi mzuri. Mnazalisha chakula. I am very happy ya kwamba nyinyi ni wakulima wa bidii na wa maana sana. Tunaona mnazalisha maziwa, mnazalisha kahawa, mnazalisha pareto na ile kazi ingine yote ambayo mnafanya.